Habari za jioni. Habari za jioni. Hamjambo. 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 Karibuni katika kipindi cha kujifunza waliosalia na utume wao. Leo tutamalizia mahesabu machache, halafu tutaingia kesho kuona sasa kanisa la Waadventista wa Sabato ni waliosalia ama la. Leo tunamalizia jibu la yule aliyejibu swali la Danieli sura ile ya 12, na Danieli alipouliza itakuwaje mwisho wa mambo hayo. Hivyo ndipo tunaweza sasa soma Biblia. Wakati wa mchana tulikuwa na mahesabu ya yote yanayotoka katika njozi ya tatu ya Danieli iliyo sura ile ya 8 na sura ya 9. Njozi hiyo inaanzia mto Ulai, wanyama wawili, kondoo dume na beberu waliopambana. Kisha beberu akatokea mshindi, lakini baada ya kujitukuza ile pembe moja iliyo katikati ikavunjika na badala zake zikatoka pembe nne, ambapo tuliambiwa katika Danieli 8 mstari wa 20 hadi 22, kondoo dume ni Umedi na Uajemi na beberu ni Uyunani, na ile pembe ilikuwa ni mfalme wake wa kwanza. Na baada ya kifo chake Alexander Mkuu, tawala ziligawanyika kuwa nne, ambako ndani ya tawala hizo maelezo yanaelekea kuinuka kwa Rumi ya kipagani, ambayo baada ya hiyo utaona maelezo ya kuinuka kwa Rumi ya kidini. Lakini tulikuwa na mtazamo wa kufahamu mahesabu haya siku 2300 vinavyohusiana na majuma 70. Majuma 70 yalitusaidia kujua mwanzo wa siku 2300 ambayo ni mwaka wa 457 tangu amri ya kujenga upya Yerusalemu ilipotolewa. Na tuliangalia inavyotajwa katika Ezra 1 mstari wa kwanza hadi wa 4 ilivyotolewa na Koresh, ikatolewa pia mara ya pili inavyosoma katika Ezra 6 mstari wa kwanza hadi 12 ilivyotolewa na mfalme Dario wa kwanza, na ilivyotolewa mara ya tatu ilipotolewa ikaandikwa katika Danieli Ezra 7 mstari wa kwanza hadi 25, ambako ilikuwa ni mwaka 457 kabla ya Kristo, na ndipo tulipotembea na yale majuma 70 ambayo ni sawa na siku 490 sawa na miaka 490 iliyoanza 457 na ikatufikisha mwaka wa 34. Ndiposa tukachukua 2300 tukatoa miaka 490 tukapata mwaka 1800, miaka 1810. Na kwa kuwa ile 490 imetufikisha mwaka wa 34, na kwa kuwa ni baada ya Yesu tunajumlisha, tukachukua 34 jumlisha 1810 tukapata mwaka 1844 patakatifu patatakaswa. Rudi tena Danieli. Hapo kuna vipindi viwili ambavyo jioni ya leo tunahitaji kuviona. Danieli sura ya 12, halafu tena tuone majibu ya swali hilo katika mstari wa 11 na mstari wa 12. Tunasoma tena. Soma hapo.
Danieli 12 mstari wa 11 na 12, Biblia inasema, tena nitakuonesha furaha yake yote.
Danieli sura ya 12 mstari wa 11 na 12.
Biblia inasema, oh, sorry.
11 na 12. Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itakuwa siku 1290. 12. Heri angojeaye na kuzifikilia siku hizo 1335.
Hapa kuna mambo matatu jioni ya leo, niende haraka uyasikie. La kwanza, habari ya chukizo la uharibifu. Ya pili, siku 1290. Tatu, siku 1335. Sasa rudi kidogo hapa. Chukizo la uharibifu katika kitabu cha Danieli limetajwa mara tatu. Mara ya kwanza ni Danieli 9 mstari wa 27. Naomba usome Danieli 9 mstari wa 27. Soma pale.
9:27 Biblia inasema, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja,
lile la 70.
Na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Mara ya kwanza chukizo la uharibifu linatajwa katika Danieli 9:27. Mara ya pili ndio hiyo Danieli sura mara ya pili ni Danieli 11 alafu soma mstari wa 31.
11:31 Biblia inasema, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu.
Kama mtakuwa mnafuatilia makini hizo aya, kwenye Danieli 9:27 kuna habari ya kuondoa sadaka ya daima. Kwenye Danieli 11:31 kuna habari ya kuondoa sadaka ya siku zote. Ni lugha ile ile. Kama pia utakuwa umefuatilia hii, inapomalizika ndipo unaona chukizo la uharibifu linasimama. Pia kwenye Danieli 11:31 chukizo pia la uharibifu linafuata baada ya kuondoa sadaka ya kuteketeza, sadaka ya daima. Kinachoongezeka pale ni ufafanuzi muhimu sana ambao amesema ni kupanajisi patakatifu. Sikiliza maelezo yanavyoongezeka hapo. Kuna jisi patakatifu. Kwa mara ya tatu linatajwa kwenye hiyo Danieli 12 na ule mstari wa 11 tuliosoma. Sasa sikiliza kile Yesu anachoeleza. Naomba usikilize, maana Yesu anatupatia ufafanuzi wa haraka kabisa katika Mathayo sura ya 24 alipokuwa akijibu lile swali la wanafunzi. Na wakati analijibu swali hiyo ilikuwa ni siku ya Jumanne ya wiki aliyokamatwa akauawa, hiyo Ijumaa. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya Jumanne, yani jana jioni, maana leo ni Jumatano. Jana jioni ndio alikuwa anajibu hiyo swali, tuambie mambo yatakuwa lini, na dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia, ya Mathayo 23, 24 mstari ule wa 3. Yesu alivyojibu, alibadilisha namna ya kujibu. Alilifanya swali la mwisho akalijibu kwanza. Wewe ukisoma ule mstari wa 4 mpaka 14, zimebaki dakika 15. Nilianza zimebaki ngapi? Zilikuwa zimebaki 20. Kwa hivyo Swali la tatu inasema na mwisho wa dunia. Yeye akalifanya hilo, akalijibu la kwanza. Kwa hiyo unaposoma Mathayo 24 mstari wa 4 mpaka 15, 14 inayomalizikia habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote, hapo ndipo mwisho utakapokuja. Anajibu swali mwisho wa dunia. Sikiza vizuri. Baada ya kujibu hilo swali, kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 20 anajibu swali la kwanza. Bahati mbaya watu wanaposoma wanachanganya, ndio maana lazimika kusema hivyo ili uweze kuelewa. Na hapo anajibu swali la kwanza linalosema tuambie mambo hayo yatakuwa lini. Na hiyo ilikuwa yanahusu anguko la Yerusalemu ambalo lilifanyika mwaka wa 70 baada ya Yesu na majeshi ya Rumi chini ya jemadari Tito. Kwa hiyo mstari wa 15, 16, 17, 18, 19, 20 alikuwa anajibu yanayohusu Yerusalemu, kuzingirwa kwake, kuangamizwa kwake. Naomba uende tena hapo usome. Sitajibu kwa sababu yaliyobaki kuanzia mstari wa 21 na kuendelea, anajibu swali la pili, dalili za kuja kwake. Nimesema hivyo tu ili usichanganye mambo. Nenda Mathayo 24 usome mstari wa 15 mpaka mstari wa 20.
Mstari wa 15 Biblia inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Daniel, Nabii Danieli, limesimama katika patakatifu,
Nasema chukizo la uharibifu limenenwa na nani? Nabii Danieli, limesimama patakatifu. Kwenye Danieli 11:31 alisema watakaposimama kwa kunajisi patakatifu. Hapa Yesu anasema limesimama patakatifu na limenenwa na nani? Nabii Danieli. Mtakapoliona. Akasemaje msomaji?
Asomaye na afahamu.
Asomaye na afahamu.
Ndipo walio katika Uyahudi Na wakimbilie milimani.
wafanyeje? Walioko ndani ya mji wa Uyahudi waende wakajipatia usalama wao milimani. 2.
Naye aliye juu ya dari, asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake.
yule aliye darini Asishughulikie mali aliyotaka aliyoweka ndani ya nyumba. Hii ni saa ya kutokuwa na uhusiano na vitu vyako.
Wala aliye shambani asirudi nyuma.
Yule aliye shambani asiseme wewe nikimbie nyumbani nikaokoe vitu vyangu. Pitiliza huko huko.
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa, ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
takuwa dhiki kubwa hata sasa, Haitakuwapo kamwe.
22. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo.
Ngoja kidogo msomaji. Unasema fungu la ngapi?
22.
Mimi nilikwambia 15 hadi 20. Mwisho utafanya ni hisi kama unatumiwa. Mafungu haya sita yanalenga kuzingirwa kwa Yerusalemu. Luka anaandika vizuri kwenye Luka 21 mstari wa 20 hadi 22. Mtakapoona Yerusalemu umezingirwa na majeshi jueni. Alafu akamalizia yametimizwa yote yaliyosemwa. Kwa hiyo Luka anaeleza huko ni kutimia kwa yaliyoandikwa. Na Gabrieli alishamwambia Daniel itakachotokea. Na Yesu anarudia vivyo hivyo. Kwa hiyo Yesu anazungumza chukizo la uharibifu. Hiyo neno na nani? Hiyo neno na nani? Hiyo neno na nani kanisa? Hilo chukizo kwa mara ya kwanza tumesoma Danieli 9:27.
Na Danieli 9:27 linatokea ndani ya majuma 70. Na ni katika lile juma la 70 ambao kati ya juma hilo Masihi atakatisha ama atakomesha ama ataweka ipumzike dhabihu na kafara. Maana ile neno ni Shabbat, kwa maana ya kwamba katikati ya juma hilo Masihi atafanya kafara zipumzike, Sabato. Ndio neno la Kiebrania. Kwa maana atakapokufa kafara haziruhusiwi tena. Sasa ni baada ya kifo chake kinachofuata chukizo la uharibifu. Na tunaposoma historia lilifanyika kwa mwaka wa 70 baada ya Yesu, ambayo Luka alisema ni kuzingirwa kwa majeshi. Kwa hiyo mara ya kwanza ni ndani ya muktadha wa Yuda na Yerusalemu. Akaeleza ole wao wenye nini? Ole wao wenye nini?
Wenye mimba.
Wenye mimba wanaofanyaje pia?
Na wanaonyonyesha.
Wanaonyonyesha. Hii inamaanisha nini? Yesu anajali usitawi wa watu wake kimwili na kiroho. Ana shauku na hali zao na ustawi wao. Akasema ombeni kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala Sabato.
baridi, Sabato.
Hii ina maana ya kwamba Yesu anajali ustawi wa afya za watu wake, lakini pia na afya ya kiroho. Alitazamia waendelee kuwa waaminifu hata baada ya kifo chake na ufufuo wake, kwamba Sabato itaendelea kutunzwa. Kwa hiyo ukiona alikufa mwaka wa 31, alafu Tito mwaka wa 70 ndipo anakuja. Kwa hiyo unaweza ukaona karibu miaka 40 Yesu bado alikuwa anazungumzia utunzaji wa Sabato. Ndio maana wanaosema Yesu alipokufa msalabani Sabato ilikufa hawasemi ukweli, kwa sababu Yesu anasema kabla hajafa Ijumaa ya juma hilo hilo kwamba anakufa, lakini alitazamia utunzaji wa Sabato kwa watu wake hata baada ya kifo chake na ufufuo. Hali ya baridi Palestina wakati ule ilikuwa na tope, halafu ilikuwa ni majira ya baridi. Kwa hiyo alijua ukimbiaji kwao itakuwa ni shida sana, mazingira yatakuwa magumu mno katika kukimbia. Alipozungumzia wanaonyonyesha na wajawazito, alijua hali ya maumbile yao na watoto walio nao, ukimbiaji utakuwa ni tabu juu yao. Kwa kifupi, Yesu anajali mtu mmoja mmoja katika saa ya dhiki inayowakuta watu wake. Jambo la pili analojieleza, Yesu asimulii yaliyowakuta ndani ya mji wale waliokataa ukweli wake. Hasemi habari hizo, ila anazungumzia watu wake watakaokuwa wamemfuata, namna watakavyoweza kukimbia. Hii ni kusema nini? Yaani katika dunia hii Yesu ana shauku ya kujua yatakayowapata waaminifu wake. Ndio maana tuna kipindi hiki hapa. Si hangaiki sana wale ambao watakuwa kinyume na neno lake, yatawapata kitu gani? Hashughuliki na hiyo, ila anazungumza kwa kuwa ana shauku juu ya wamwaminio na yatakaowapata watu wake. Chukizo la uharibifu namba 2 limetajwa katika Danieli 11 mstari wa 31. Danieli 11 mstari ule wa 30 hadi 35 ni kuinuka kwa mamlaka ya kidini awamu ya kwanza. Kwa lugha nyingine ni kipindi cha wakati, nyakati mbili na nusu wakati, mwaka wa 538 hadi mwaka 1798. Mamlaka ya kidini kwa maana ya kwamba kusimama kwa upapa kwa toka kipindi cha miaka 1260 ndio kinachotajwa Danieli 11 mstari wa 30 hadi 35. Utakapopata muda utapitia. Na hivyo chukizo la uharibifu likatajwa pale. Hii ni mara ya pili Gabrieli akieleza chukizo la uharibifu. Mara ya kwanza linatusaidia tu kujua nini serikali za dunia ya kipagani linaposimama katika sehemu ya ibada. Hii ndio inaweka msingi wa kueleweka kwa chukizo la uharibifu. Mbili, wakati wa zama za giza mwaka 538 mpaka mwaka 1798. Hiki ni kipindi ambacho Danieli amejulishwa na Gabrieli chukizo la uharibifu litasimama.
Na hapa ni nini? Hapa ni kipindi ambacho mamlaka ya kidini ilipobebwa na serikali za dunia wakati ule, Belisarius pamoja na Justin wakaiweka utawala wa kidini kusimamia siasa za dunia. Chukizo la uharibifu kwa mara ya pili likatajwa. Hii inamaanisha nini? Serikali za dunia zikaungana na dini katika kushinikiza watu kuabudu walichoweka wao na sio Mungu. Hii ndio uliona sasa kwenye ile Danieli 7:25, ataazimu kubadili majira na sheria, atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu nini? Nusu wakati. Hiyo ni mara ya pili. Unaposikia chukizo la uharibifu, kuna kuhusika kwa dini na serikali. Wanapohusika pamoja, kuna mashinikizo ya kidini yaliyowekwa na vikao vya wanadamu, na hiyo ndio unasikia chukizo la uharibifu litasimama. Mara ya tatu limetajwa katika Danieli sura ya 12 mstari wa 11. Hili linatajwa katika muktadha wa wakati wa mwisho. Jana nilikueleza hivi, Danieli 11 mstari wa 40 mpaka Danieli 12 mstari wa 13 ni maelezo yanayotokea wakati wa mwisho. Maana mstari wa 40 unasema, na wakati wa mwisho mfalme wa kusini, unaona mfalme wa kaskazini, mashambulizi yanatembea. Inapofika Danieli 12 mstari wa kwanza, Mikaeli anasimama, watu wake wanaokolewa. Na ndipo anasogea mstari wa 4, kitie muhuri kitabu, maana mambo hayo ni wakati wa mwisho. Ndipo mtakatifu mmoja anauliza, hayo mambo yatakuwa lini? Halafu mtakatifu wa pili anasema wakati, nyakati mbili, nusu wakati. Mstari wa 7. Akitoka hapo Danieli anauliza swali, mbona mimi sijaelewa yatakuwaje? Ndio mstari wa 11 ndio anakuletea habari ya siku 1200 na ngapi? Na 90. Alafu anakupatia na shinikizo la chukizo la uharibifu. Sasa naomba usikilize, siku 1290 ni nini? Fungua macho yako usikie vizuri sasa. Mwaka wa 508 mfalme wa Franks alikuwa anaitwa Clovis aliungana katika juhudi za Belisarius na Justin kuusimika Ukristo juu ya serikali za dunia. Kwa sababu hiyo basi, nimeona mpaka nimalize. Kwa sababu hiyo basi mpaka nimalize pointi hii. Na kwa sababu hiyo Clovis ni mfalme wa Franks. Franks ni majina ya wakati ule, sasa hivi ni Ufaransa. Unajua mimi nashangaa, Ufaransa ilitia moyo kusimika wa Ukristo juu ya serikali, lakini ilipofika mwaka wa 798 ni Ufaransa hiyo hiyo iliyoweka pigo la mauti kwa mojawapo ya kichwa cha mnyama. Yaani hapa ndipo nikashangaa, ilihusika kuweka mamlaka ya kidini yaliyotesa Wakristo waaminifu, lakini pia Ufaransa wakati wa Napoleon pamoja na bedari wake anaitwa Berthier walihusika kupiga pigo mamlaka ya kidini yakakoma mwaka 1798. Sasa nini? Clovis ndiye aliyeweka nguvu akiungana na Rumi ya serikali iliyokuwa inainua Rumi ya kidini mwaka ule wa 508. 500 na ngapi? 500 na ngapi? Sasa chukua mwaka wa 508 jumlisha 1290. 8 ongeza sifuri ni ngapi? 8 ongeza sifuri ni ngapi? 8. Tumechukua 508 jumlisha 1290. Tuko sawa?
Haya, 0 ongeza 9 ni ngapi? 9. Mnaandika? Aha. Pale juu tumebaki na 5. Tuko sawa? 5 ongeza 2 ni ngapi? 7. Kule juu tumebaki na ngapi? Hakuna. Mnaniambia moja wakati tulichukua 508 ongeza 1290. Mnakumbuka kusahau au mnasahau kukumbuka? Kule tumeishiwa. Kwa hiyo tumebaki na ngapi huku chini? Moja. Kwa hiyo unavuta ngapi? Moja. Kwa hiyo unapata 1, halafu 7, halafu 9, halafu hii ni sawa na wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Tofauti tu ni kwamba anaanzia mchakato wa Ufaransa kuinua huu dini juu ya serikali. Hiki ndicho anachokueleza. Na pointi ya pili anakueleza hivi, hicho kinachofanyika kwa kipindi chote hicho 508 mpaka 1798 kinaitwa chukizo la nini? Utendaji wa dini ya Rumi kushinikiza uelewa wa Ukristo kufata mafundisho ya wanadamu. Walilazimishwa, walichunwa ngozi, waliliwa na wanyama, walichomwa moto, waliburuzwa akiwa hai, walifanywa hiki chochote. Gabrieli anasema ni kipindi cha chukizo la nini? Kwa hiyo ni kipindi kimoja na cha wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Tofauti ni kwamba kule mstari wa 7 alikuwa anaelezea mwisho wa wakati, wakati wa mwisho unapoanza. Kwenye mstari wa 11 anaelezea akiita kipindi hicho ni chukizo la nini? Uharibifu. Niko sawa na ninyi? Niko sawa? 12 12 Daniel akasema heri wanaofikiria siku ngapi? 1335. Imeanza na wamebarikiwa watakaofikia hapa. Sikiliza, kipindi hiki cha siku 1333 kinaanza sawa na kipindi cha siku 1290. Swali, ni mwaka upi kinaanza? Sio akasema tuko pamoja. Mwaka upi? 508. Pastor ameokoa watu hapa. 500 na ngapi? Kwa hiyo kipindi cha Danieli 12 mstari wa 11 na Danieli 12 mstari wa 12 kinaanza kwa muda wa moja 508. Sasa siku 1235 ni miaka halisi. Tuko sawa? Kwa hiyo chukua 508 ongeza 1335. Haya tunaanza. 508 tutachukua 8. Tuko sawa? 508 tuko sawa? 8 ongeza 5 ni ngapi? Ngapi? 13. Tunaenda na ngapi kichwani? Hata mfukoni wewe weka hiyo moja. Kwa hiyo unaweka 3. Aha, kule tuna 0. Hapa chini tuna ngapi? Tuna 3. 0 ongeza 3 3, na ile moja mfukoni 4. Kwa hiyo tunaweka ngapi? 4. Kule tulibaki na 5, huku chini tuna 3. Tuko sawa? 5 ongeza 3 8. Aha, kule juu tulibaki na ngapi? 0. Hatuna. Huku chini tuna ngapi? Tuna 1. Kwa hiyo 1 halafu 8 halafu 4 halafu 3. Kwa hiyo kipindi cha siku 1333 kinaanza mwaka wa 508 na kinaenda mpaka 1843. Na Gabrieli akasema heri watakaofikia siku hizo. Kwa nini? Naomba usikilize. Nilikuwa umebaki mwaka mmoja mbele, inaanza unabii wa siku 2300 unatimia mwaka 1844. Lakini kwa nini anasema heri? Ni kwa sababu ujumbe wa malaika wa kwanza ulianza kuhubiriwa 1843. Sasa hapo weka kituo kikubwa, tukutane kesho. Hapo ndipo sasa unaenda kukutana na Waadventista wa Sabato. Tuliza mpira kwamba unabii, saa ya unabii ilipowadia, watu wa unabii wakatokea. Hukumu ya upelelezi ilipoanza juu mbinguni, vuguvugu la ujumbe wa malaika watatu likaanza duniani. Tukutane kesho. Simama tuweze kuomba. Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa kutufundisha ulichonena na Danieli na Yohana wa Patmo yaliyohusu wakati tunaoishi sasa. Na wewe umesema wamebarikiwa wale ambao watakuwa hai baada ya mwaka 1843. Ndio sisi Bwana, tusaidie kuwa watu waliobarikiwa wenye ujumbe wa malaika watakaoruka katikati ya mbingu. Sasa turuhusu kufikia hapa katika kujifunza, na kesho utakapotuleta tena tusaidie kuliona kanisa hilo sasa uliowapatia mwenge wa injili ya milele. Bariki mkutano huu na sisi sote katika jina la Yesu, amina.